E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize bado anazidi kuonesha kwamba yeye ndo msanii ambaye anatoaga hit song za Kiingereza na ni Mtanzania. Bado jamaa anazidi kujikubali. Nimetoka kuletea jumbe zake ambazo kaweza kuziandika kwa mara ya kwanza, ambapo anasema naombeni nikumbukwe kwa hili zaidi. Zamani ukitoa wimbo wa kizungu nawe ni Mtanzania ilikuwa ni kichekesho. Nakumbuka kina Brothers AY walivyopambania hili swala, maana walijua kabisa ndiyo njia pekee tunaweza kutoboa kimataifa, ila walionekana si lolote, walipata heshima tu kwa kuwa wameanza, ila sifa na shows zilibaki kwa waimbaji adhimu wa Kiswahili. Anasema Konde Harmonize ndo Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kutunga wimbo wa Kiingereza English na ukaimbwa na kila mtu kila shahiri. Anasema kwamba sihitaji maua, sitaki, tusongeni mbele, njia ndo hii. Anasema hatujachelewa, together we can. Kama unabisha bisha kwa hoja. Akasema unaweza kushare video ya msanii wako pendwa East Africa akiwa anafanya show na watu wanaimba wimbo wake wa English neno baada ya neno na kujishindia milioni 100. Hili shindano litaisha 2030. Take your time, Sing Again remix tarehe 18 mwezi wa 8, summertime. I still remember how they said it. I don't know English just to stop my dream. Laugh out loudly. Keep going, no one is you. This life, it's about you and God. Anasema East Africans best English song writer Konde Boy. Unaona bwana, lakini pia amekuja na kuandika huu ujumbe hapa ambapo amesema kwamba Tetema is the one of the biggest song in history of Tanzania music industry. Anasema hongera sana Blood Chui, but still ni wimbo wa Kiswahili. Let's talk about English song. Akaweka emoji ya kucheka. Blessed guys out here. Respect my name. Tag me after Jongwe. Unaona bwana. So hapa manake anamrespect Sugu. Kwamba anasema kwamba jamani, naombeni mtag jina langu mimi baada ya Mheshimiwa Sugu. Unaona bwana. So baada ya kusema hivyo manake ameonyesha kwamba watu wengi wanasema kwamba oh, Tetema Tetema mbona ndo kali alafu imeenda kimataifa zaidi. Anasema ni kweli imeenda kimataifa, lakini bado ni wimbo wa Kiswahili. Anasema nataka wimbo ambao umetoboa kimataifa alafu ni wa Kiingereza, tofauti na Sing Again hauna wimbo wote wa kutaja. Kwa sababu kwamba huyo kashaona video ya Enjoy imetoka, then songs to songs twake twa I wanna go, I wanna do what I wanna do, sijui for my people, hatujafika kama alivyotarajia. So jamaa ameanza vijembe. Yeye akaja akasema nimecheka mpaka makamasi amenitoka ise. Kwa sababu kwamba hivi huyu mbwa vipi yani kujua Kiingereza imekuwa ni matangazo? Kwani kuna wangapi wanajua kuzungumza na so kwamba kwani ni wangapi wanajua kuzungumza na sio kama yeye. Leo bangi alovuta huyu. Yakaja akasema hajamaanisha kuzungumza, kutunga wimbo wa ngeli kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava. Kwa sababu kwamba ni msanii gani wa Tanzania ambaye hawezi kuimba wimbo wa Kiingereza? Tena yeye ni Ugoro Maua, kwamba tena yeye ni Ugoro Maua Sama anaimba Kiingereza vizuri mno. Zuchu pia wala hawana maneno kama huyu mwamba. Kwa sababu kwamba sasa kama upo yeye katoa shindano, anasema kwamba wewe nenda kataje kule kwenye peji yake upate hiyo milioni 100, usitupigie kelele na wewe. Yeye akaja akasema kwamba lakini jamaa anaimbaga broken English sana, mbavu zangu mie. Kuna ile nakumbuka Agodai Mabebe anasema kwamba badala ya English kwamba msaada jamani English teacher. Yeye akaja akasema Agodai that is wa Marekani wanasemaga hivyo. Anasema kwamba sio hata kosa hapo, kosa liko wapi?
Yakaja akasema bangi nyingi yule dogo anatafuta trend tu. Kwa sababu kwamba he Kiingereza cha shidu shinonono wala wa hebu kajambe mbele huko. Mimi hivi Diamond Platnumz hakuona watu wa kuokota jamani, akaokota mbwa hii jamani, bora dogo touch star touch alivyotema. Hapa anamaanisha nini? Okay, anamaanisha kwamba bora Bongo Star Search walivyomtema nini? Okay. Yakaja akasema ache ujinga. Konde kati ya Tetema na Amsingo ni ipi haina views nyingi na ipi inapigwa matamasha makubwa? Alafu huyo Ruga anayetoa naye remix mbona hata hajaposti chochote kwenye Insta story yake au kwenye Insta story yake. Anasema kwamba au sifa tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hebu apunguze bangi kwanza, juu ni kama bangi imemjaa kichwani. Akaja akasema huyu mwamba kalewa leo, kwa sababu kwamba mwache Rayvanny na BET yake. Kwa sababu kwamba hebu niambie, Despacito ni Kiingereza kile dogo hana, kwamba dogo hana alijualo, ngoja apoteze mashabiki sasa. Huyu hapa anamaanisha kwamba hata nyimbo tofauti na Kiingereza zinaweza zikaenda kimataifa zaidi, tena ki worldwide na zikafanya vizuri. So ndio maana ameweza kuitaja Despacito. Yakaja akasema huyu mjinga sana anavimba, ndio maana akitoa wimbo watu hawaangalii shobo. Yakaja akasema huyu anataka tu kiki na hiyo nyimbo yake anayotaka kuitoa. Kwa sababu kwamba huyu naye kapewa kiki leo tutakoma. Kwa sababu kwamba video ya Enjoy ishampea pressure, ndio maana anakurupuka kurupuka. Ila huyu na ufupi wake kama Zakayo, usikuta akili zipo fupi kwelikweli hivyo na zimeishia makalioni. Yakaja akasema kwamba du, Harmonize bwana, katika watu ambao wanawafuatilia na wanachekesha ni Harmonize. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.